Na mama tusimame,
Leo sina mme, niko peke yangu, wanangu wanasoma, wanakula, wanavaa, namshukuru Mungu kwa hilo.
tusikali tu tuko tu barabarani juu kwa juu.
Mimi ninaitwa Manirakiza Tausi na ni mama wa watoto wane.
Aso
Be on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe
Hao watoto wawili wamesha kwenda kwa masomo na ndoa kubwa, pana wa kwanza na wa pili, na hao wenye wako hapa mmeona ni watatu na wanne, na wao bado hawajaenda kwa masomo, wataenda saa 8. Wenyewe walikwenda kwa masomo, wenyewe wanasoma ni asubuhi, ndio sababu hawako hapa. Watoto wangu wote wanasoma. Wote wanasoma kabisa, na mtoto mwingine ninalea wa dadangu na anasoma naye pia, na mwaka wake wa mwisho ni huyu. Na watoto wane, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Shabani Anzuruni, anasoma somo la 8. Mtoto wa pili anaitwa Abubakari Anzuruni, anasoma somo la 6. Mtoto wa tatu anaitwa Zainabu Anzuruni, anasoma somo la 5. Na wa nne anaitwa Juma Anzuruni, anasoma somo la kwanza. Sina mme, ila nilikuwa naye, Mwenyezi Mungu hakutaka tubaki naye, amefariki kitambo. Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimejituma kwa kazi yangu. Nilikuwa na mume wangu kweli, tulikuwa tunasaidizana kimaisha, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Ila kwa sasa ninajishughulisha na kazi ya saluni, nasuka, na plante, yani mtindo mbalimbali kikawaida mimi ninaujua. Siko mwanafunzi kabisa. Na hivi sasa nina miaka 23 nafanya hii kazi yangu ya saluni. Mimi nimeanza hii kazi ya saluni tangu ningali binti mdogo mdogo kabisa. Hata mume wangu alikuja akanikuta mimi niko nafanya kazi ya saluni mpaka tumeoana, mpaka tumefikia kuzaa watoto wote wanne. Mimi bado nashughulika kabisa. Sababu kubwa ambayo imenituma mimi kwanza kujifunza kazi, cha kwanza sikuwa na wazazi. Yaani sikulelewa na wazazi wangu. Nikaona badili ya kukaa naranda mitaani, naenda katika kazi zisizofaa, ni heri, ni bora kabisa nijifundishe kazi ya mkono ili baadaye ije nisaidie. Na kweli nimejifunza kazi ya mkono, nimeona faida yake, kwa kweli inanisaidia. Sikutaka kuwa kama wanawake wengine wanaranda mitaani, badili ya kujifunza kazi wao ni kuranda mitaani kutwa kucha. Kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia akili ya kujifunza kazi ya mkono. Nafurahi sana kwa kweli. Juu inanisaidia mimi na watoto wangu. Leo sina mme, niko peke yangu, wanangu wanasoma, wanakula, wanavaa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Halo? Amina. Oh, na we mwambie nisubiri, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Mwambie mida yangu njoo hii nakuja, we mbembeleze, atanielewa yeye. Nakuja sasa hivi. Haya. Naona ni simu ya kazini. Napigiwa simu kazini, naona mida ya kwenda kazini imefika. ASOV TV nawaza tunaweza tukaenda pamoja ili mkaone ninachotumika kutokana na maendeleo ya wanawake, na mimi kama mwanamke inaweza kuwa vyema mkaenda kuona sehemu ambayo tunafanyia kazi. Mimi kama mwanamke mkaenda kuona sehemu ambayo mimi ninafanyia kazi, inaweza kuwa ni vyema vizuri. Inaweza kuwa ni vyema sana. Asanteni. Estela, njoo kwanza. Nasema hivi, kuna hela nimeacha hapo kumeza. Kuna hela nimeacha hapo kumeza, utajua gisi utazitumikisha. Mimi naenda kazini hivi, muda wa kazi umefika.
Sawa.
Utawakumbusha watoto wajiandae kwenda kwa masomo saa 8, wasishinde hapa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau. ASOV TV inatizamiwa na watu wengi. Nilikuwa napendelea nitoe ushauri kwa wanawake wenzangu kabla sijaenda kazini, hatujaenda kazini, ilikuwa ni vizuri. Kwa kifupi tu napenda kuwashauri wanawake wenzangu muweze kujituma kama mimi, muweze kujituma kabisa. Isingekuwa bidii yangu, sijui ningelikuwa katika hali gani. Tizama, niko peke yangu, nalisha wanangu, nawasomesha, nawavika kwa sababu ya kazi yangu. Ningeomba wanawake wenzangu, hata wenye kuwa na waume, muweze kuomba ruhusa kwa waume zenu, wawape ruhusa, mjishughulishe kama wanawake wengine. Kuna leo kuna kesho, unaweza kuwa uko na mme, kesho mme akakutoka. Kujifunza shughuli katika uzee inakuwa ngumu zaidi. Heri ujifunze bado ungali mdogo, ungali na nguvu za kufanya kazi. Ukija kujifunza nguvu zimekwisha, ni matatizo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kazi yangu nimeanza bado ni mdogo na mpaka leo inaniendeleza kimaisha, nashukuru. Naomba ruhusa, naenda kazini. Ningependa tuende pamoja, mwende mkaone kazi yangu ambayo ninaifanya. Itakuwa vizuri.
Mwisho moja wetu, tuungane nguvu zetu. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira.
Ndio, hapa ndio sehemu ninayofanyia kazi, ndio maskani kwangu hapa, yani hapa ndio ofisini kwangu kabisa. Ndio sehemu ninayotonda kila siku mpaka tariki 30. Nasuka, na plante, natia produit, nachanua, nauzisha na biashara mbalimbali, soda, juisi, maji. Yani hapa kwangu kabisa, hata mteja akija na kiwi hakosi cha kunywa. Na kila kinywaji, juisi kwa maji na soda yote zote ziko hapa. Isipokuwa
Data usina soda.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Nahitaji koka ya baridi.
Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo.
Nipe koka usitro ya baridi sana.
Wanawake na ASOV kwa pamoja, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.
Amefanana na mtaalamu Tausi. Yake.
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele.
Mbona ikosa ina baridi sana? Jana mlikuwa na umeme, mimi naona.
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele,
Zile juisi za jana zimekwisha.
Zile juisi zimekwisha.
tusonge mbele, tusilale,
Wewe si unajua tena. Hazikawiagi.
Zilikuwa tamu. Juzi nimenunua, nimesikia ziko tamu sana.
mimi na wewe, tusilale,
Sinatengeneza mimi peke yangu, sitakosa kuwa tamu.
Haya, asante.
tujikomboe, tusilale,
Ila umesuka vizuri.
wakina mama.
Haya, asante. Haya, nashukuru. Hapo ndeleleshe bien. Napo na msosi.
Ni mteja wangu wa siku nyingi sana. Tausi ananisuka kwa akinisuka ananisuka kweli. Ananisuka kila mtu ananiuliza kwenye umesukia wapi, naambia pale chini ya posta. Tausi anaplante vizuri. Tausi anafanya kazi zote, manake ananisukaga mimi mwenyewe. Kila watu wananiuliza unaposukia ni wapi.
Aya, kama utaki kusukwa diva unatutia plante. Kama plante unaona hutaki, unasuka rasta. Ukitaka rasta ndogo ndogo anazisuka vizuri, ukitaka rasta kubwa kubwa anazisuka vizuri, maana ni mfanyakazi maridadi kabisa. Naweza nikatoa ushauri kwa wengine wanawake, tusikali tu tuko tu barabarani juu kwa juu vizuri, wangekuwa wanakuja basi hata Tausi anawafunza kazi, maana Tausi anasuka vizuri zaidi, anakuja hata na Tausi anawafunza jinsi ya kusuka, inaweza kuwa ni vizuri zaidi eh? Juu kwa nye Tausi anasuka, inaweza kukufundisha na ukasuka vizuri na wewe kama vile wengine wanawake.
Wanawake na ASOV kwa pamoja. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele.
Hapa nasikia raha, nasikia furaha, nasikia kahewa kananipita ndani ya nywele zangu. Nimemaliza siku nyingi yani, nywele ni chafu, nywele zimechafuka kama vile nini. Lakini nimekuja kwa dada Tausi, dada ni mtaalamu kwa kuosha nywele. Ameniosha, amenishirita, hata nikigusa ndani ya nywele hivi sitoshe hata kitu. Yani amenisukula, nimekuwa mweupe katika kichwa changu, hivi niko fresh. Tena dada huyu, dada mzuri, anasuka vizuri. Hivi vimeshafaka ni miezi mitatu, lakini ni vizuri tu kwa gisa aliyonichora. Dada anajua kuchora, anajua kusuka, anajua kufanya kazi zote. Tena ni mtu mwenye hadharau kazi.
Nashukuru sana ASOV TV kwa kuja kunitembelea. Na ninajua sana TV yenu inatizamiwa na watu wengi hususani na wanawake. Itakuwa ni vizuri kwa mwenye kuwa na chochote kama msaada anaweza kanisaidia ili na mimi nifikie malengo zaidi, yani niboreshe katika maisha yangu, inaweza kuwa ni vizuri. Nashukuru sana kwa kuja kunitembelea na karibu tena sana. Karibu tena sana kwangu, na wakaribisha kwa mara nyingine. Karibu.